Ndugu waandishi wa habari, mbele yenu naitwa Frank John Nkinda, ni rais mwenye ara ndogo wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania, lakini pia ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Wanafunzi Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pembeni yangu tunao viongozi, maraisi, waheshimiwa makamu wa rais, mawaziri wakuu na viongozi wa TAHLISO kutoka Tanzania bara na visiwani ambao wamekuja kwa niaba ya watu wetu kwa maana ya wanafunzi. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo kwa ajili ya mkutano wetu huu muhimu. Kwa niaba ya TAHLISO napenda niwashukuru ninyi waandishi wa habari na viongozi wenzangu kwa kukubali kuitika wito wetu na kuja kuzungumza nasi kuhusu masuala muhimu yanayowahusu wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu nchini. Ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka, kila mwaka serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia hutenga bajeti ya mikopo ya wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na fedha hizo hutolewa na Bodi ya Mikopo ya Vyuo vya Elimu ya Juu. Katika mwaka huu wa fedha kwa maana ya 2022 2023, serikali yetu ya awamu ya sita ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 570 kwa ajili ya utoaji wa mikopo na upangaji wa mikopo kwa wanafunzi 177,000 waliopo katika taasisi mbalimbali za elimu ya juu wakiwemo wanafunzi wapya wa mwaka wa kwanza na wengine wanaoendelea na masomo. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo na taarifa sahihi ambazo tumezipata kupitia ufuatiliaji wetu vyuoni na kadhalika, mpaka kufikia tarehe 14 Novemba mwaka huu wa 2022, Bodi ya Mikopo ilikuwa imepanga mikopo kwa wanafunzi wapya wa mwaka wa kwanza 68,455 yenye thamani ya shilingi bilioni 183.7 katika awamu zote tano za upangaji wa mikopo. Kama mnavyokumbuka, tarehe 11 Novemba mwaka huu, katika hotuba yake ya kuahirisha shughuli za mkutano wa Bunge jijini Dodoma, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alieleza hatua muhimu zilizochukuliwa na serikali kuwawezesha wanafunzi 28,000 wenye sifa na vigezo vya kupangiwa mikopo kusajiliwa vyuo na taasisi mbalimbali za elimu ya juu nchini. Ninayo furaha leo kuwajulisha kwamba hadi kufikia leo Novemba 15 mwaka 2022, wanafunzi hao 28,000 tayari wamefanyiwa usajili katika vyuo hivyo na tayari serikali kupitia Bodi ya Mikopo imekamilisha taratibu mbalimbali za malipo ya fedha kwa wanafunzi hawa ambazo tayari zimeshatumwa vyuoni, ambazo zimeshatumwa katika vyuo mbalimbali hapa nchini. Kipekee TAHLISO hatuna budi kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa moyo wa upendo aliyouonyesha kwa vijana wake sisi Watanzania wenye uhitaji wa mikopo kwa kuongeza kiasi cha shilingi bilioni 84 ili kuweza kuwasaidia wanafunzi hawa 28,000 wenye sifa stahiki, ikiwa ni nyongeza kwa wanafunzi 42,000 waliokuwa awali wamepangiwa mikopo kutokana na bajeti ya awali ambayo ilikuwa ni shilingi bilioni 570. Kwa nyongeza hiyo, jumla ya bajeti kwa mwaka huu wa 2022 2023, serikali imetoa au imetenga kiasi cha shilingi bilioni 654 badala ya ile 570 ambayo ndiyo ambayo ilikuwa imetengwa awali, ambayo inakwenda kuwanufaisha wanafunzi wa Tanzania masikini 206,000. Ndugu wanahabari, kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita Tumeshuhudia mageuzi makubwa ya upangaji na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini, hatua iliyowawezesha vijana wenzetu wengi tukiwemo sisi wenyewe kupata fursa ya kujiunga na vyuo vya elimu ya juu nchini. Mathalani, mwaka 2017, mwaka 2018, kwa maana ya mwaka wa masomo, serikali kupitia bodi ya mikopo ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 427.5 zilizowawezesha kupanga mikopo ya wanafunzi 121,702. Mwaka 2018-19 bajeti ilikuwa ni bilioni 427.5 ambayo iliwanufaisha wanafunzi 123,329. Aidha, mwaka wa masomo 2019 2022 19-20 bajeti ya mikopo ilipangwa kiasi cha shilingi bilioni 459 ambapo iliwanufaisha wanafunzi wa Tanzania 130,072. Vile vile mwaka wa masomo 2020 2021 bajeti ya mikopo ilipanda kufikia bilioni 464 ambapo iliwanufaisha wanafunzi 149,506. Na mwaka wa masomo 2021 2022 bajeti ilikuwa ni shilingi bilioni 570 ambapo iliwanufaisha Watanzania 177,892. Ndugu waandishi wa habari, sambamba na hayo tunatumia fursa hii kuwapongeza sana na kuwatia moyo viongozi wote wa serikali za wanafunzi ambao wako vyuoni, wakiwemo baadhi yao ambao wako hapa, kwa jitihada kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya kwa kushirikiana na jumuiya yao TAHLISO kuhakikisha changamoto za wanafunzi zinatatuliwa kwa wakati. Mimi kama rais wao, kwa niaba ya kamati kuu ya TAHLISO na kwa niaba ya wao wenyewe, niwahakikishie sambamba na kuwepo kwa changamoto mbalimbali ambazo bado zipo ndani ya vyuo vyao ambazo ni changamoto za kawaida tunazozimudu, niwatoe hofu, niwahakikishie tutajitahidi kadri tutakavyoweza kwa namna yoyote, kwa wivu mkubwa kuhakikisha changamoto hizo zinatatulika mara moja. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari, sisi kama viongozi hatuna budi pale serikali inapofanya jambo zuri kuipongeza, na pale inapobidi kushauri masuala mbalimbali ambayo tunaona kwa namna moja au nyingine serikali ikiyafanya tunaweza tukanufaika, hatuna budi kwanza tumekuwa tukifanya hivyo, lakini tutaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha maslahi ya wanafunzi waliotuamini yanafikiwa. Lakini liko jambo moja ambalo tunaona tusipolizungumza tutakuwa hatujalitendea haki. Nchi yetu imewekeza nguvu kazi kupitia bodi ya mikopo kwa miaka mingi sana. Mtaani kuna nguvu kubwa, kwa maana nguvu kazi ya taifa iliyoandaliwa kupitia uwezesho huu wa bodi ya mikopo ambao kwa namna moja au nyingine unapashwa kuwa ni chanzo cha utatuzi wa changamoto zinazoikabili serikali yetu. Nitoe wito kwa vijana wenzangu na wasomi walioajiriwa na wasioajiriwa. TAHLISO ipo kwa ajili yao. TAHLISO ndiyo platform pekee Tanzania ya wasomi inayotukutanisha wanazuoni. Tuitumie platform hii kukutana na kujadili changamoto mbalimbali zinazoikabili serikali yetu. Baada ya hapo, ninaamini hatuwezi kukosa mambo mawili matatu ambayo tukiishauri serikali na serikali kwa sababu ni sikivu ikayafanyia kazi, tunaweza tukawa na mchango mkubwa kwa nchi yetu, tofauti na hali ilivyo sasa kwenye mitandao, panatokea changamoto fulani, huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza vile. Kwa namna ambavyo tunaona sisi kama wasomi, tunaona sisi hapa Kwa hiyo tunashauri tutumie platform hii ya TAHLISO kupitia makongamano, midahalo, kujadili changamoto mbalimbali zilizopo, kwa kuwa serikali hii ni ya kwetu. Na si kweli kwamba maendeleo ya taifa letu yanaletwa na Rais Samia peke yake au makamu wa rais au waziri mkuu au bunge au wasaidizi wa mheshimiwa rais. Nchi hii ni yetu sote. Panapotokea changamoto yoyote, kuna haja ya kukutana sisi kama wasomi na kujadili namna bora ya kutatua changamoto ile na kuishauri serikali. Kwanza niwashukuru sana kwa maswali mazuri ambayo mmetuuliza. Nikianza na hoja ya kaka pale, ndugu zangu, TAHLISO ni jumuiya ya wanafunzi. Sisi ni watumwa. TAHLISO sio ya kwetu sisi ambao mnatuona hapa. TAHLISO ni ya wanafunzi. Sisi tumeaminiwa tu kusimama kwa niaba yao katika kutetea maslahi yao. Katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku, hatuwezi kuwa watu wa kila tunachokifanya tunawaita ndugu zetu kuwaambia leo tumefanya hivi, kesho tutafanya vile. Hapana. Lakini nikiri wazi na uzuri wa waheshimiwa marais wako hapa, yuko rais wa chuo cha Muhimbili, NIT na vyuo vingine, ni mashahidi kwamba TAHLISO ndiyo taasisi pekee nyakati zote usiku na mchana ambayo imekuwa ikipambana na changamoto za wanafunzi kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo yao bila adha yoyote. Serikali ndiyo mtoaji wa mikopo hii. Na nirudie tena kuishukuru serikali kwa sababu kwa mwaka huu wa fedha 22/23 fedha za wanafunzi zilitoka mapema. Lakini TAHLISO kwa kushirikiana na marais wa serikali ya wanafunzi, siku kadhaa kabla ya mkutano ule wa bunge, na ninyi waandishi wa habari kama mnafuatilia kweli kwenye mitandao mtakuwa mashahidi, TAHLISO ilifanya ziara tarehe 30 30 31 Chuo cha Ustawi wa Jamii, Tumaini pale, Kodi, NIT na vyuo vingine, kwenda kusikiliza na kuhakikisha kwamba yale ambayo wanafunzi wanayalalamikia yana uhalisia kiasi gani. Na baada ya hapo tulitoa andiko, tulishauri bodi ya mikopo na serikali na mamlaka nyingine husika kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo bado zinaendelea kuwakabili wanafunzi vyuoni, mbali na kwamba serikali ishatoa fedha, zinatatuliwa kwa wakati ili kuondokana na adha hizi ambazo zilikuwa zina waface wanafunzi. Kwa hiyo nikuhakikishie ndugu mwandishi wa habari, dada yangu, kwamba TAHLISO tuko timamu sana na sisi hatuna muda maalum wa kufanya kazi. Wako viongozi hapa, nimemwona mdogo wangu rais wa Ardhi University pale karibu sana, yeye anaweza kuwa shahidi pia. Sometimes wanatupigia simu mpaka saa 9 usiku, bwana, vijana wangu hawajapata hela za field. Tunatoka tunaenda bodi, tunawasiliana na mamlaka nyingine kwa maana ya Wizara ya Elimu na kadhalika, kuhakikisha kwamba wanafunzi hawapati bugudha wanapokuwa kwenye masomo yao. Lakini tutoe wito pia, kwa sababu hoja ya kupewa mkopo ni moja na hoja ya kurudisha mkopo ni hoja nyingine. Tuwaombe wanufaika wote ambao wamepewa mikopo ikawawezesha kusoma na sasa wamemaliza na wameajiriwa, basi watusaidie ritani ya mikopo yao ili iweze kuwasaidia wanafunzi wengine ambao wanahitaji mikopo hiyo. Nadhani maswali yenu nitakuwa nimemaliza, au kama kuna ambalo sijalijibu, karibuni.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze Wana watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.